5. Hallelujah. Ayubu sura ya 3 mstari wake ni wa 25. I need one mic, one mic. Nani? Where Gracious? Uziza hai. Chukua mic moja. Nitakuonesha. Bwana asifiwe. Genesis. Amen. Amen. People that are following us online in Jesus' mighty name. Hallelujah. Amen. Now, leo nataka niongee ujumbe ambao unasema victory over fear. Victory over fear. Victory over fear. Victory over fear. One of the things I feared na Mungu akanisaidia. Unajua Reverend Lilian, najua haujui hii. One of the things that I feared most in my life ni nyoka. Snakes. Now every time ningewachwa na, even when I was young, ningewachwa na wazazi, nilikuwa nalala na kisu kwa kitanda such that ikitaka kukuja I'm going to stab it. Nilikuwa nalala na kisu na rungu, kisu pande hii na rungu pande hii. So one time it happened, nilipokuwa nimelala, pusi ikaja kwa kitanda na ikalala mahali ambapo ni kwa miguu, ikalala pale kwa miguu juu, na sikuwa najua kuna pusi. So nilipoamka nikanyorosha mguu hivyo, pusi nayo ikashtuka, ikaanza kukimbia. Sikuwa najua kwamba ni pusi inakimbia. Let me tell you, that is the day niliogopa sana katika maisha yangu, because I thought now my days are over here on planet Earth. I thought now nimevamiwa. In life, we have so many things that we fear. There are people ambao wanaogopanga to lose their marriage. Wanasemaga, man of God, one of the things I fear is to lose my marriage. Wengine kama wachungaji ambao ni kama mimi, they are running churches. Some people fear. Wanaogopa ya kwamba, oh God, unisaidie nisiwahi fail katika mambo ya huduma, nisiwahi funga kanisa, kwa sababu wachungaji huwa wanafunga kanisa na wanarudisha ufunguo, ama hiyo kanisa inaisha kabisa. There are people who fear losing their job. If today the boss came and told you, you are no longer employed here, utasikia ni kama kwamba maisha yako imeisha. Your life is over. There are people who fear making mistakes. And that is why some people ukiwaambia wajaribu kufanya kitu, wanaweza kusema ya kwamba I will not try. Because if I try, there are two things ambazo zinaweza zikafanyika. Number one, ninaweza nikasucceed kwa kile ambacho nataka kufanya, ama number two, ninaweza kufail kwa kile ambacho nataka kufanya. There are people who when you give them responsibility, they don't take it kwa sababu they fear making mistakes. Nataka niseme hivi wapendwa, as I begin the message of today, victory over fear. The Bible says katika kitabu cha Ayubu, na ningeomba tusome sote pamoja, in the book of Job chapter 3 verse number 25. Neno la Bwana linasema, sote tunaweza kusoma, what I feared. Let me hear your voices once again. Yes. Aha. Amen. And also you can be looking at the Swahili version. Now, I want to say this. Unaweza kuandika jina fear ikiteremka, what we call an acronym. Just write the word fear going down. Na tutachagua ambayo I'll tell you which one we are going to take. Number one, if you write fear ikielekea chini, it is a false evidence. F ni false, E ni evidence, A ni appearing, R ni real. False evidence appearing real. False evidence appearing real. False evidence appearing real. False evidence appearing real. Now you can also write the word fear again, ikiteremka chini, so that I can tell you what it means.
Everything, face everything and face. F ni face, E ni everything, R ni and, R ni rise. Face everything and rise. Face everything and rise. Face everything and rise. Nataka niseme hivi, the word fear not has been mentioned in the Bible, imetajwa katika Biblia 365 times. The word fear not imetajwa katika Biblia 365 times. Na unajua kwamba in a year we have 365 and a quarter days. So in every day the word of God inatuamrisha fear not, usiogope. Angalia jirani yako, tell them usiogope. And if you can tell them in mother tongue it can be better. Mwere ndugetigere, fear not. So every day as you wake up, the word of God huwa inatuongelesha, inakuambia usiogope. If you wake up on Monday, neno la Mungu linakuongelesha kwa sababu fear not imetajwa katika Biblia 365 times. Kwa hivyo ukiamka Monday, ukiamka Tuesday, ukiamka Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, hata vile umekuja kanisani, neno la Bwana linatuamrisha fear not. Ayubu, Biblia inasema ya kwamba in the book of Job chapter 3 verse 25 mahali tumesoma ni ya kwamba neno la Bwana linasema, maana jambo hilo nichalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijia. For the things that I fear. Ayubu kuna mambo mengi aliogopa katika maisha yake, na tunajua ya kwamba katika kitabu cha Ayubu vile ambavyo neno la Bwana linasema akapoteza mali yake. Kuna watu wanaogopa kupoteza mali na mali, na mimi naomba ya kwamba mali yetu isipotee kwa jina la Yesu, lakini mali inaweza kupotea. Wengine tunaogopa kupoteza kazi zetu, lakini na ninawaombea kazi zenu hamtapoteza kwa jina la Yesu. Na lakini kazi inaweza kwenda. Wengine tunaogopa kama vile wengine wetu tumesema umaskini, na ninatangaza we shall not live a poor life in the name of Jesus. Nasema hatutaishi maisha ya umaskini. I am declaring. Nasema hatutaishi maisha ya umaskini. Hatutaishi maisha ya umaskini. Kila roho ya umaskini tunaikemea kwa jina la Yesu. Nasema kila roho ya umaskini tunaikemea kwa jina la Yesu. Hatutazeeka tukiwa maskini. I refuse to get old when I am poor. Katika jina la Yesu. You will not get old when you are poor. Hallelujah. Ayubu alipoteza mali yake. Ayubu alipoteza mifugo. Ayubu aligonjeka. There are people who don't go to hospital. Unajua mara mingi most of us we fear kwenda hospitalini for check up kwa sababu unaogopa, unaweza daktari anaweza sema uko na ugonjwa fulani, and after that sasa unajua kuna the moment kuna ugonjwa ukijua uko naye, hata kama haukuwa mbeleni, wakati haukuwa unajua, ulikuwa unaishi vizuri sana na a healthy life, ulikuwa unakula vizuri, ulikuwa unatembea vizuri, unaenda kazini, but the moment umeenda umeambiwa na daktari ya kwamba uko na ugonjwa fulani, kwa sababu ya ile stigma, inaitwa stigma, kwa sababu ya the stigma unakuta umeanza kupoteza appetite, umeanza kukosa nguvu, na si ati kwa sababu ule ugonjwa umetoka katika mwili wako, ni kwa sababu tayari umeshajua. Now Job aliogopa, he feared. Fear is a painful emotion. Unaweza kuandika hiyo, fear is a painful emotion. Number 2, unaweza kuandika pia, fear is a tool used by the devil. Uoga ni silaha ambayo shetani huwa anatumia. Is a tool used by the devil to create misery in the life of the people of God. Fear is a weapon that the enemy or the devil uses to create misery in the lives of the people of God. Kuna watu wanaogopa kupata watoto wengi.
Unaambia Mungu, "Kai ndukongerereka atigayoga." Kuna watu unaogopaga to lose your wife. I went somewhere to preach and that pastor alikuwa ameenda Saudi Arabia, is it Qatar, for 2 years. Lakini ile kitu alikuwa anasema ya kwamba akipigia mke wake simu, I don't remember the name of the wife, lakini kila wakati akipigia mke wake simu alikuwa anamwambia, "Tafadhali naomba usiniwache, utafute mwanaume mwingine." There are people who fear losing their wives, their spouses, their husbands. But I want to say this. There are several people nataka tuangalie katika Biblia ambao waliogopa. Number one, in the book of Numbers chapter 13 verse 31. Numbers chapter 13 verse 31. There are 12 spies ambao walitumwa na Musa waende katika nchi ya Kanaani kupeleleza. Lakini Bible inasema hivi, walipoenda katika ile nchi, but the men who had gone up with him said, this is, unajua uoga ni kitu mbaya sana. Because the moment waliingia katika nchi ya Canaan, wakaona kweli hii ni nchi ambayo iko na asali na maziwa. This land is full of honey and milk. But the Bible says, wawili waliongea contrary to the 10, kwa sababu wawili waliona they can be able to possess the land. Lakini what did the 10 spies do? Kwa sababu waliona majitu, there were giants in Canaan. So they were afraid of the giants. And the Bible says, but the men who had gone up with him, they said, we are not able to go against the people, for they are stronger than we are. Hatuwezi kwenda kumiliki ile nchi ya Kanaani kwa sababu wale watu ambao they possess the land of Canaan, those people, they are stronger than us. Fear will make you feel inferior. Uoga itakufanya wewe ujione ya kwamba hauwezi. Uoga inakufanya ujione ya kwamba wewe ni mtu bure. Uoga inafanya uone ya kwamba wewe hauwezi kufikia kiwango fulani katika maisha yako. Uoga inafanya wewe ukose kuchukua hatua fulani katika maisha yako. Uoga inafanya unajidharau. Lakini nimekuja nikuambie, neno la Bwana linasema, for God has not given us the spirit of fear, but God has given us the spirit of power, the spirit of love, and the spirit of a sound mind. Na kwa hivyo katika jina la Yesu, I pray, may the Lord remove fear from you. I say fear not. I repeat again, fear not. So wakasema, for God, amen, thank you, thank you, thank you. We can be able to go back to Numbers 13. Lakini before we go to Numbers 13, I want us to go to Exodus chapter 4 verse 10. Tuangalie naye Moses. Moses. Mungu anamwambia Musa. Anamwambia Musa, unajua mimi nimekuita. Anamwambia Musa, unajua mimi nimekuteua kama nabii. Anamwambia Musa, unajua nimekuteua kama mtumishi wangu. In the book of Exodus chapter 4 verse number 10, what does the Bible say? Then Moses said to the Lord, Oh my Lord, I am not eloquent, neither before nor since you have spoken to your servant, but I am slow of speech and slow of tongue. Verse number 11, Bible inasema ya kwamba, so the Lord said to him, who has made man's mouth, or who makes the mute, the deaf, the seeing, or the blind? Have I not the Lord? This was fear. Mungu anamwambia Musa, I want you to go to Pharaoh. But because of fear, Moses tells God, gives God excuses kwa sababu ya uoga. There are responsibilities. There is a greater task Mungu ameweka mbele yako. There is the greater destiny ambayo iko mbele yako. And God is telling you, go for it. Lakini kwa sababu ya uoga unasema, oh God, I am just a woman. Wewe unaangalia unasema, oh God, I am just a man. Mungu anakuambia, I have given you an assignment of millions. Unaangalia kwa sababu ya uoga, unaambia Mungu, hata sijawahi shika 100,000 yangu. How comes I am going to own millions? I want to tell you, fear not. Go for it.
I say you are equal to the task.
Amen.
When God gives you a vision, when God gives you a destiny, anakuwa ameangalia na anaona ya kwamba you are well able to get to the vision, you are well able to get to the destiny. He knows your weaknesses. Mungu anajua weaknesses zako. Angalia your neighbor, tell your neighbor, neighbor, God knows your weaknesses.
Neighbor, God knows your weakness.
Anajua weaknesses zako, lakini Mungu anakuambia go for it. Mungu akaambia Musa, go for it. Go to Pharaoh. Number 3, I want us to look somebody ambaye alikuwa anaitwa Gideon. In the book of Judges chapter 6 verse 14. All these people we are looking at them. Judges chapter 6 verse 14. It is good you write them somewhere. God comes to Gideon na anaambia Gideon, you are a mighty man of valor. Lakini Gideon akijiangalia anasema we are the least and the weakest in Manasseh's family. We are weak. God can use you even in your weaknesses.
Amen.
I say God can use you in your weaknesses.
Amen.
The Bible says, and now let the weak say that I am strong. Let the poor say that I am rich. I have come to decree and to declare the word of God that you are stronger in the name of Jesus. Wewe uko na nguvu katika jina la Yesu. Wewe ni tajiri katika jina la Yesu. Wewe uko na uweza katika jina la Yesu. You can be able to go to nations in the name of Jesus. You can own big companies in the name of Jesus. Unaweza miliki mabiashara kwa jina la Yesu. Unaweza jenga manyumba kwa jina la Yesu. Unaweza tafuta Mungu kwa njia zozote zile in the mighty name of Jesus. The Bible says, let the weak say I am strong.
Amen.
Hallelujah. Wewe uko na nguvu. You are not useless. Wengine tukienda mbele za Mungu na Mungu, nimekuja mbele zako, unajua mimi ni kama Volkswagen ambayo hauwezi kujua mbele na nyuma. Unajua Volkswagen ile ilikuwa na engine wapi? Nyuma. Wengine tunaenda mbele za Mungu, najua mimi Mungu, mimi ni kama useless, mimi ni mama ama mzee ambaye ni useless, mimi hata sio mtu wa maana, mimi nakaa makaratasi na matambara ambayo iko hapa. Hapana. You are not like that. The Bible says you are fearfully and wonderfully made by God.
Amen.
God never created a useless woman. God never created a useless man. Wewe ni wa maana. Sijui kama tunaelewa jamani. And God, yani Gideon anasema ya kwamba I am the least. We are the weakest in Manasseh's family. But God says, wewe ndio nimeita, wewe ndio nimeteua. You are the one. Tell your neighbor you are the one. Number 4, let's look at Jeremiah. Jeremiah chapter 1 verse number 5 verse 6. Jeremiah, Mungu anaongelesha Jeremiah. Kaposa kata. Rena ramazaya nagade. Hallelujah. Unatawala. Amen. Hallelujah. Unatawala. Amen. Hallelujah. Unatawala. Amen. Hallelujah. Unatawala. Zaparaka ya gadabazia. Amen. Hallelujah. Wewe waweza. Amen. Hallelujah. Wewe waweza. Katura pazika. Amen. Hallelujah. Then said I, Lord God, behold, I cannot speak for I am a youth. Jeremiah anaambiwa na Mungu, I have called you to be a prophet in nations. Lakini anajiangalia kwa sababu ya fear. Anasema, I'm just a youth. God has called you in different capacities.
But the problem with us as believers, mara nyingi tunaangaliaga miaka. Mara ingine tunaangalia others are better than us. When God calls you, he knows there are others. Sijui kama tunashika hii jamani. Mungu anapokuwekea responsibility, iwe ni katika the marketplace, iwe ni katika kanisa, iwe ni katika the family mountain, anajua there are others, but he has concentrated with you because what others can do, it is not what you can do. You are different and you are unique. Kile wengine wanafanya, Mungu hataki kile ambacho wanafanya, hao waendelee, lakini anajua ni kwa sababu gani amekuita kwa biashara. Anajua ni kwa sababu amekupa jukumu la kuwa mzazi. Anajua ni kwa nini amekupatia nafasi ya kuajiriwa katika hiyo kampuni. Anajua ni kwa nini, anajua ni kwa nini unakuja Deliverance Church Gitaru. Wakati ambapo tunatabiri tunasema ya kwamba I am preaching for the next millionaires. Wewe badala ya kuinua mkono unasema amen, unaangalia unasema by the way ule ni kama amequalify. Ule ni kama amequalify. Wewe mwenyewe haujioni. Unaangalia mahali umetoka, unaangalia mahali umezaliwa, unaangalia omakatorapa. Wewe unajiangalia ile mshahara unapata, unaangalia ile faida unatengeneza kwa biashara, unaangalia ile kanyumba ambako unaishi. Nimekuja nikwambie katika jina la Yesu, neno la Bwana linasema fear not. Hallelujah. Somebody say fear not. And number 5, this man ambaye alikuwa anaitwa Elijah. Elijah was calling fire from heaven. Elijah alikuwa anaita moto kutoka mbinguni na moto inashuka. But a woman named Jezebel in the book of 1 Kings chapter 18, ukisoma chapter 18 and chapter 19, utaona vile huyu mama alishtua Elijah. Akamwambia huyu hata nitakata kichwa yako. And Elijah was afraid. And he went and hid. Akaenda akajificha because of fear. Fear can make you to hide. Unajificha, hutaki kuonekana. Hata ukipewa kazi yoyote, umeenda chama, wanasema wewe ndio utakuwa secretary. Kazi ya secretary sitaki, sitaki. Basi kuwa treasurer, kwanza hiyo ndio mbaya, sitaki. Na Mungu ndiye amekuweka pale kwa sababu anajua uko na uwezo. Unakuja hapo unaambiwa kwamba leo wewe utakuwa coordinator wa fellowship. Reverend, tafadhali kama unataka nihame hii kanisa, nipatie kazi. Na mimi nimekuja nikuambie, nitakupatia kazi. Na ukihama, nitachunguza ile kanisa umeenda. Na nitahakikisha nimehubiri huko Sunday. Kwa hiyo kanisa. Na hii ndio ujumbe nitahubiri. Kwa sababu Mungu ametuaminia. Wewe uko na potential kubwa sana. You have a lot of potential. Elijah was afraid. And number 6, so that we look at the word of God, what it says. What do we do now because of fear? Amen. Jehoshaphat. Jehoshaphat akapata ujumbe ya kwamba enemies have gathered against him. But the Bible says, God spoke to him and he says, do not be afraid. Hallelujah. So how do we overcome faith? How do we overcome fear? How do we overcome fear? Number 1, andika hii ni mzuri sana. How do we overcome? Tunashindaje hizi fear zote zingine? Fear, yani mpaka saa zingine mtu anaweza kuja kusema kwamba Reverend, I just feel something bad is about to happen. I'm afraid. I'm afraid. I'm afraid. I'm afraid. I'm afraid. How do we overcome fear? How do we overcome fear? Number 1, you overcome fear with faith. Karabasa.
Unashinda uoga na imani. Wakati jeshi la Wafilisti lilikuwa linaenda kupigana na jeshi la Israeli, Biblia inasema ya kwamba Goliath akiwa katika upande mmoja alikuwa na nguruma, na anasema, anawaambia jeshi la Israeli. The Bible says he used to tell the army of the Israelites, "Give me a man, nipatie mtu." Hey, imagine a giant inakuja na kuambia, "Give me a man." Na anasema if the man is going to defeat us, then sisi tutawatumikia. We are going to serve you. We are going to become your servants and your slaves. And the Bible says, watu ambao walikuwa wameenda training ya jeshi, watu ambao walikuwa wameenda training, walikuwa na miili mikubwa, walikuwa na silaha. The Bible says they were afraid of Goliath. Walikuwa wanaogopa Goliath. But there arose a man, a man who was not of fear. Kukainuka kijana mdogo ambaye alikuwa amejaa na imani. You can replace your fears with faith. Narudia tena, unaweza replace your fear with faith. I repeat again, you can replace your fear with faith. Where there is fear, tunatangaza ikaondoke. Na ninatangaza kwa jina la Yesu, mahali ambapo kuna uoga tunaiondoa na tunaweka imani. I say we are putting faith. I say we are putting faith. We shall not be afraid of the giants tena. Hatutaogopa majitu tena. Hatutaogopa changamoto tena. Hatutaogopa mambo ya hapa duniani tena. Lakini badala ya kuogopa, we are replacing fear with faith. I say we are replacing fear with faith. We are replacing fear with faith. Mahali kulikuwa na uoga tunaiondoa. Sasa tunaweka imani. Tunaweka imani. Neno la Bwana linasema ya kwamba Goliath alipokuwa anashtua jeshi la Israeli, kukainuka kijana mmoja ambaye alikuwa ni tofauti. Leo ninatangaza kwa jina la Yesu, wewe sio wa kawaida, wewe ni wa utofauti. I say you are different. Nasema wewe ni wa utofauti. Wengine wakitoroka hautatoroka. Nasema wengine wakitoroka hautatoroka. Wengine wakifunga biashara hautafunga. Wengine wakifutwa hautafutwa. Wengine wakiacha ndoa hautawacha ndoa. Wengine wakikufa moyo hautakufa moyo. Wengine wakienda chini, badala ya kwenda chini utainuka juu katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema ya kwamba Daudi akauliza, wengine wanaogopa, lakini yule ambaye atakayeua hili jitu atapewa nini? Na Biblia inasema ya kwamba David was not a man of fear, he was a man of faith. Leo wacha ikajulikane Gitaru ya kwamba kuna washirika Deliverance Church Gitaru ambao ni wa imani. Let it be known that there is a woman of faith. Let it be known that there is a man of faith. Let it be known that there is a youth of faith. Hallelujah. We are not afraid of the giants because we have faith. Faith knows no giants. Hai. Imani inaweza kushusha majitu. I look at David, a young man who killed Goliath. It is only by faith this was able to happen. And God shall take you far. By faith you are rising. Nasema kwa imani unainuka. Kwa imani utatajirika. Kwa imani utafanya harusi wale hawajafanya. Tumeona umesema amen. Kwa imani utajenga nyumba. Kwa imani utafungua kampuni yako. Amen. Kwa imani utaenda nchi za nje. By faith. Hallelujah. Kwa imani utanunua mashamba. Wewe ukiniuliza vile itafanyika mimi sijui, lakini kwa imani kuna mambo ya imani sio ya kueleweka tu hivi hivi. By faith you will drive your cars. Sio gari moja, magari. I say by faith you will not die poor. So number one is that you replace fear with faith. Number two, you surrender all to God. You surrender all to God.
Ile yenye unaogopanga, hebu isurrender kwa Mungu. Isurrender kwa Mungu. Mwambie Mungu, mimi naogopanga hii. I surrender it to you. I surrender. Oh, I surrender. Oh, to Jesus, oh, to Jesus. Blessed Savior. Inua mkono wako. I surrender. I surrender. Oh, I surrender. Oh, to Jesus. Blessed Savior, I surrender. Yote kwa Yesu. Oh, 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 Mwokozi natoa. Unaona zile vitu unaogopanga, just surrender them to God. Surrender them. Mwambie Mungu, I fear losing my job, but I surrender this job to you. Kama mchungaji, kama mimi pengine naogopanga kufunga kanisa, I tell the Lord I fear closing the church because nitakuwa nimehesabiwa kama a failure. I take this church, I surrender it to you. Unaogopanga aibu, unaambia Mungu, I fear aibu katika maisha. I take fear, I take shame and I give it unto you. Hallelujah. Just surrender it to God. Unaogopanga kufungiwa nyumba. Unasema haki Nairobi, afadhali nifanyiwe kitu kingine, lakini kufungiwa nyumba. Take it and surrender it to God. Unaogopanga kugonjeka, especially certain diseases zikitajwa. Just tell God, I fear, but I take the fear, I surrender it to you. Hallelujah. All your fears, just surrender them to God. He's the author and perfecter of our faith. As you surrender to God, you trust in Him in Psalms 112, verse 6. Give myself away so you can use me. I give myself away so you can use me. My life is not my own. To you I belong. I give myself, I give myself. My life is not my own. My life is not my own. To you I belong. I give myself, I give myself. Surely the righteous will never be shaken. They will be remembered forever. In verse number 7, the Bible says, that is Psalms 112, verse 6. And now we are in verse 7. They will have no fear of bad news. They will have not? Hawatakuwa nini? They will have no fear of. You shall not be afraid of bad news. I say you shall not be afraid of bad news. And the reason you shall not be afraid of bad news, because bad news is not your portion.
They shall not be afraid of bad news. Their hearts are steadfast, trusting in the Lord. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kukubali neno Yesu. Oh. Psalms 27, Psalms 27. Yesu, Yesu, yu kama ahadi zake. Psalms 27. Number 2, what do you do? Remember what the word of God says about fear. Remember what the word of God says about fear. Kumbuka neno la Mungu linasema nini kuhusu fear. And in Psalms 27, Psalms 27 verses number 1, what does the Bible say? Psalms 27 verses number 1. Remember what the word of God says about. Kumbuka vile neno la Mungu linasema. Na unajua sisi tunatembea na neno la Mungu. Inasema, tusome pamoja. The Lord, whom shall I? The Lord is the stronghold of my life. Of whom shall I be afraid? That is what the word of God says. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life. Of whom shall I be afraid of? There is a destiny for you. But that destiny will not be accomplished by fear. If you have a burden, unasikia Mungu anakuambia uende Saudi Arabia, acha kusema oh, nasikia watu wanakufa, watu wanauawa. Mungu amekwambia ufungue biashara nyingine, acha kusema oh, unajua saa hii uchumi ni mbaya, biashara zinaanguka. Zikianguka kuna zingine zinafunguliwa. Mungu anakuambia huu ni wakati wako wa kuoa. Unasema unajua kila siku watu wanatoka kwa ndoa, wengine wako na miaka 16, wengine 20 wako kwa ndoa, wanatoka, wewe haujaingia, ingia. Mungu ambaye anakuingiza atakusustain. Don't be afraid. Don't be afraid. Fear not. Then finally, in fear, seek the Lord. Mahali unasikia ya kwamba sasa mi haki nimeogopa kabisa. Seek the Lord. Psalms 34 verse 4. Psalms 34 verse 4. Zaburi 34 mstari wa 4. Umesikia sasa ni kubaya, kumeharibika, ni kulonzo. In fear. Seek what? Mtafute Bwana apatikanapo.
Mwite yeye asema Bwana tunapomwita, hakika atatusikia.
Now the Bible says, I sought the Lord and he answered me. I sought the Lord and he did what? He answered me. And then verse, hiyo portion sasa ndio nataka tusome kwa nguvu. Watu wa Mungu. See? Tusome kwa nguvu. He delivered me from all. Tusimame kwa miguu.